Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba wanafunzi kote nchini wameendelea kurejea shuleni siku ya pili tangu ufunguzi wa shule za humu nchini. Hata hivyo, uchunguzi umebainisha kwamba sharti la kutokaribiana ni jinamizi kwa walimu wakuu ambao wamelazimika kutafuta mbinu za kuhakikisha linatimizwa. Changamoto hiyo pia imedhihirika katika shule za malazi ambapo ongezeko la wanafunzi kutoka shule za binafsi huenda likasababisha msongamano kwenye mabweni.
Shule nyingi za upili humu nchini zilifunguliwa rasmi leo, siku moja baada ya shughuli za masomo kurejelewa. Baadhi ya wakuu wa shule waliotarajia kupata changamoto ya kutimiza sharti la kutokaribiana waliweka mikakati mbalimbali. Katika shule ya upili ya Jamhuri jijini Nairobi iliyo na wanafunzi 1169, hema zimewekwa ili kuhakikisha masomo yanaendelea ipasavyo.
So averagely we have about 2-3 classes with over 50. So those are the ones we are seeing if we can be able to split them and put them in tents.
Katika shule ya Dr. Rebiero mtaa wa Parklands jijini Nairobi, madarasa mawili yamejengwa kukidhi hitaji hilo.
Mahala ambapo tumeita dining hall pia tutakwenda kuweka kama darasa. Mahali ambapo kulikuwa na library kidogo tutakwenda kama darasa.
Hata hivyo, tatizo la kutekeleza agizo hilo katika mabweni bado linasalia kitendawili. Wakuu wa shule pia wanatarajia idadi ya wanafunzi kuongezeka kufuatia kufungwa kwa baadhi ya shule za binafsi kutokana na janga la COVID-19.
So there are requests we started getting last year, okay, towards the end, and we have told them to come back on Thursday to just look at, we assess the situation, because we can only have additional students where there is space. So if there are also a few boys who may have wanted to go elsewhere, we'll be able to know that by tomorrow.
Shule nyingi zimeanzisha mipango ya ushauri nasaha kwa wanafunzi kabla ya masomo kuanza.
Leo tulikuwa tunajaribu kuwaeleza yale ya msingi kuhusu ugonjwa huu hatari wa COVID katika shughuli ya guidance and counseling.
Some of our boys were doing manual works. I know others were in the quarries, others were doing matatu business, they're in town, others were doing business, so they're already used to getting money. So it's important we bring them. There are cases of our students who lost loved ones through COVID-19 or other issues, so we must also counsel them to come back and know this is part of life.
Idadi ya wanafunzi waliorejea katika shule mbalimbali kufikia sasa inakisiwa kuwa asilimia 80.
Very many have come, including day scholars, and we are going to thank the parents for the good effort they have put in to bring their children back to school.
Shule ya msingi ya Waso katika kaunti ya Isiolo inakadiria kwamba takriban wanafunzi 200 bado hawajarejea shuleni. Shule hiyo iliyopokea madawati 70 kutoka Wizara ya Elimu haina mifereji ya maji.
Pia wengine wameenda, wametoka hapa wakarelocate kwa sababu ya mashida yale yalikuwa wakati wa COVID. So kuna hizo changamoto na wengine wameenda hata shule zingine. So kuna hizo shida, lakini wale wengi percentage kubwa by Friday watakuwa wamekuja.
Katika shule ya upili ya Gosheni iliyoko katika kaunti ya Makueni, matangi ya maji yaliwekwa ili kupata maji ya mvua. Kwa sasa wakuu wa shule wanaendelea kujizatiti kubuni mazingira bora kuhakikisha masomo yanaendelea ipasavyo, huku masharti ya kudhibiti COVID-19 yakizingatiwa.